Kama haya yatakuja yale masuala kama ya ukanda wa UNAF, timu inaweza zikafungiwa, tukakosa kwenda kuangalia mpira. Kwa hiyo ikajikuta timu yangu ambayo ninaipenda ikaja ikakutana na ban, kitu ambacho sio nani. Lakini nilichopenda zaidi timu yangu katika release yake waliposema kwamba kwa kitendo kilichotokea, wizara si wamesema watapiga tathmini ya vitu vilivyo nani ili Simba inka ile cost. Simba wamesema watainka ile cost ya gharama zote ambazo za vitu ambavyo vilivyoharibika kwa mujibu wa baraza, sijui wizara inaposema. Lakini Simba wamezungumza pale, washabiki na paswa wa behave kikubwa pale wanapokuwa mpirani. Lakini sio Simba tu, hata mimi mwenyewe pia napenda tu kuambia kwamba washabiki, kama unajijua una hisia kali, ni vema usije uwanjani. Yaani kama unajijua una roho nyepesi, ni vema usije uwanjani. Yes, lakini uwanjani unakuja mtu mwenye roho ngumu, lakini kuachana na roho ngumu na yule mtu ambaye anaweza kucontrol hisia zake chanya ili tupate burudani na kadha wa kadha. Kwa hiyo nani zote tatu nimeziona na nimezipitia na nimezisoma kwa makini. Kikubwa tu nilichopenda pale Simba alivyomalizia, pia tutaiandikia barua kuiambia mamlaka ambayo ni CAF. Yes, ambayo ni CAF kuhusiana na kitendo ambacho hawa wa Tunisia walichokifanya kuleta vurugu, na mambo ya vurugu imekaa kama ni desturi yao katika kufungiwa na kadha kadha wa kadha. Kwa hiyo
Miongoni mwa sababu kubwa jana mchezoni Sfaxien ambacho walikuwa wanalalamikia ni maamuzi ya mwamuzi, lakini pia namna ambavyo dakika goli inapatikana, wanasema kwamba mpira tayari uko ushamalizika. Maneno kama haya, namna ambavyo yamezungumzwa na baadhi ya watu, pengine kwako kama shabiki wa Simba hauoni kama ni mambo ambayo pengine kama yanaharibia timu yenu?
Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katiba ya mwaka 1977 ibara ya 18 inasema kila mmoja ana uhuru wa kutoa maoni yake ili mradi asifanye nini? Asivunje sheria za nchi. Kwa hiyo napenda niheshimu sana maoni ya watu wengine, lakini pia mimi na maoni yangu na kulingana na kitu ninachokiangalia. Sisi tunapoenda pale kuangalia mpira, sawa? Tunapoenda kuangalia mpira pale, ball ndani inasimamiwa na sheria ngapi? Inasimamiwa na sheria 17. Naomba nitaje sheria tano tu. Sheria namba 1 katika sheria 17 ni ground, kiwanja. Sheria namba 2 ni ball, mpira. Sheria namba 3 ni number of players. Number of players ni timu ya huku iwe na wachezaji 11 na huku 11, na maana wawe 22. Hiyo ni sheria namba 3 kabisa. Sheria namba 4 ni players equipment. Players equipment ni kutokana na viatu, shin guard, sijui socks, jezi. Hiyo ni sheria kabisa yani ambayo imewekwa. Sheria namba 5 ambayo nahisi nikomee ni referee. Na katika referee, ibara ya kwanza ya referee inaonyesha pale referee ndio ana mamlaka ya kuanzisha mpira ambapo unatakiwa uanze, na referee huyo huyo ndio ana mamlaka ya kupuliza kipenga cha mwisho kwamba huu mchezo umalizike. Na kuuliza wewe sasa, tufate maneno ya watu au tufate sheria za mpira zinavyosema?
Tukifuata sheria za mpira miguu tutamfuata mwamuzi, lakini hiki ambacho kinazungumzwa kwamba dakika 99
Hakuna lakini katika sheria. Yaani kwamba sheria imekwambia hivi.
tunamfuata mwamuzi.
Sheria imekwambia, sheria namba 3 inakwambia players equipment, yani uvae jezi alafu useme kwamba mimi sitaki kuvaa jezi, nataka nicheze tumbo wazi kwa sababu, lakini naona hapana. Sheria zile ndio maana kuna law na by law. Sheria, utofauti wa sheria na kanuni, kuna utofauti mmoja au miwili. Sheria ni ile code of ethics na conduct ambayo imewekwa, kila mmoja anaweza akaufuata. Ina maana katika hizi sheria all over the world, dunia nzima wanafata sheria 17. Lakini kanuni ni zile ambazo wamejiwekea utaratibu wamejiwekea sehemu fulani tu. Lakini sasa sisi tunafata sheria ambazo zipo global, zipo dunia nzima. Sheria namba 5 ni referee, na referee ndo ana mamlaka ya kuanzisha mpira pale ambapo unapoanza na kumaliza pale ambapo unapomalizika. Kwa hiyo hiyo Ni goli na ni sahihi na ipo katika sheria namba 5. Lakini pia tukumbuke kabisa watu wanaotoka katika kanda hizi za UNAF, Waarabu, Afrika Kaskazini, ni watu ambao wanapenda kujidondosha mno kupita maelezo. Mfano mechi ya jana ni sheria tu ya referee unamwachia na maamuzi yake. Goalkeeping, yule goalkeeper wao alikuwa anapoteza muda sana mpaka referee anakuja anamwambia bwana ref, angalia, na anampata kama mara tatu hivyo, wala hakumuonyesha kadi. Lakini tukiachana na hiyo, dakika zimeongezwa 7. Ndani ya dakika 7 mtu anajidondosha humo ndani ya dakika 7. Na referee akawa anawaambia kabisa katika dakika za nyongeza kila atakiwa anadondoka anakuwa anamfanyia hivi. Kwa maana kwamba ndani ya kuongeza umo umo tunafidia dakika za umo umo. Kwa hiyo niwaambie tu watu, hili sio jambo jipya lililotokea. Labda ninaweza nikawapa mfano. Kama uliangalia mechi ya jana ya Constantine na Bravos de Marquis, limefungwa goli dakika 90, wameongeza dakika 4, likafungwa goli dakika ya 93. Ina maana bado dakika ngapi mpira uishe? Dakika 1. Lakini mechi imeisha dakika ya 97. Kwa nini imeisha dakika 97 na ziliongezwa dakika 4? Kwa maana ni kufidia ile celebration walioshangilia goli na kadha wa kadha, ina maana wamefidia muda ule. Kwa hiyo usidanganyike kwamba ukipoteza muda ndani ya muda wa nyongeza kwamba hautohesabiwa, utahesabiwa. Nakupa tena mfano mwingine. Wamecheza watani zangu hapa, kipindi wameshenyetwa na Azam, zimeongezwa dakika 7, tukaenda hadi dakika 110. Sasa ndo tunauliza kwa nini ilivyofika dakika ya 7 ile 90 ile 7 isiishie hapo hapo hapo, uliongezwa? Ni kwa sababu kuna wakati mwingine pale pale katika muda wa nyongeza kuna ujanja wa watu wanafanya nini? Wanajidondosha na refa anafanya nini? Anakava muda wote ule ambao waliojidondosha. Ndugu yangu,
Bwana mzee wa Salute, kwa kumalizia, ukitazama kundi lako pengine unaweza kusema ni kama kundi liko very tight. Bravo ana alama 6, Constantine ana 6, Simba ana 6. Kwa kumalizia, namna ambavyo kundi unavyoliona, unamuona Simba akishika nafasi ya ngapi? Ya kwanza, ya pili katika kundi lake kuelekea katika hatua ya robo finali?
Nani haya mimi nahitaji nifuzu tu. Yaani nishike namba 1, haijalishi.
Haijalishi wa kwanza, wa pili.
Mimi na kama nilivyowaambia watu kwamba sasa hivi tunashiriki kwa Tanzania, zinashiriki timu mbili, si ndio? Wote tutasonga. Ila Simba Sports Club tutasonga kwenda robo finali, ila mtani atasonga ugali. Kusonga ni kusonga tu. Yes.
Safari ya mtani inaishia katika hatua makundi.
Atasonga ugali. Na simesema wote tutasonga. Ila Simba Sports Club atasonga kwenda wapi? Kutoka makundi kwenda robo finali. Mtani atasonga ugali, yani shughuli yake ndio imeishia.
Hauoni kabisa nafasi yake ya kuelekea hatua inayofuata.
Yani total wrong, yani sioni kabisa. Kwa hiyo kila mtu hata wanasema everyone should carry his or her burden. Kila mmoja atabeba nini? Msalaba wake, atabeba mzigo wake. Kila mtu apambane kivyake kivyake vyake. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu. Yes.
Yeah. Bwana, mimi nashukuru sana mzee wa Saluti kuanzia pale mwanzo mpaka mwisho ambapo tumezungumza. Langu jina ni Mohamed Defense, nilikuwa na mzee wa Saluti hapa, tumezungumza mengi sana ya kimichezo. Kubwa zaidi ni kuhusiana na kikosi cha Simba ambao jana wamefanikiwa kuondoka na ushindi wa mabao 2-1. Lakini pia amezungumza hapa kuelekea katika michezo inayofuata, lakini pia nafasi yao kama Simba wanaiona wapi, wanaweza kufuzu katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika kuelekea hatua ya robo finali. Amezungumza hapo kwamba wanaona nafasi yao ya kuelekea tena katika hatua ya robo finali. Kufika hapa tunaweka tamati kwa siku hii ya leo. Langu jina Mohamed Defense na nyuma ya kamera yuko Deus Otonatus akiweka mambo sawa. Asante.